Cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Mtazamaji wa PMTV, mimi ni Petro Mzigu na hii ni PM Sport Updates, na niko hapa kukujuza jambo ambalo pengine linaweza likakushtua kidogo, lakini ndivyo mambo yalivyo. Unaambiwa Robertinho amerejea tena Simba, lakini safari hii akija kivingine. Well, utakuwa unafahamu kwamba Simba inarejea mazoezini kujiandaa na mchezo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Ahly ya Misri, huku kocha wa zamani wa timu hiyo Brazil Roberto Oliveira Robertinho akilianika faili zima la Waarabu, huku akisema anawajulia ndio maana hawakumfunga walipokutana kwenye African Football League. Wekundu wa Msimbazi walikutana na Al Ahly katika mechi mbili za michuano mipya ya African Football League ikiwa chini ya Robertinho na kutoka sare ya mabao 3-3 katika mechi zote mbili, ikiwa ni kufungana mabao 2-2 nyumbani na kisha 1-1 ugenini, na Wamisri walisonga mbele nusu fainali kwa kanuni ya mabao mengi ya ugenini. Timu hizo zitakutana tena katika mechi za robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, ya kwanza ikipigwa jijini Dar es Salaam Machi 29 majira ya 3 kamili katika uga wa dimba la Benjamin Mkapa, kisha kurudiana Aprili 5 na mshindi wa jumla kwenda nusu fainali itakayowakutanisha na mshindi wa mechi ya TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Petro Atletico ya Luanda, Angola. Akiwa anaifuatilia Simba kutokea huko huko kwao Brazil, Robertinho alisema kuwa licha ya wekundu hao kuwa na changamoto ya ubora wa kikosi, wakijipanga vyema wana uwezo wa kuishangaza Al Ahly, aliyodai ni kutowapa nafasi ya kukaa na mpira na kuwakaribisha langoni kwako tu. Kocha huyo aliyewahi kufundisha soka katika nchi za Kenya, Rwanda, Uganda, Tunisia na Angola alisema ni muhimu tu wachezaji wa Simba waelekezwe cha kufanya mapema kama alivyofanya yeye kabla ya kuvana na Al Ahly mwishoni mwa mwaka jana. Robertinho alinukuliwa akisema, nilipokutana na Ahly niliwaambia wachezaji hawatakiwi kuogopa. Ni kweli wao ni timu kubwa, lakini hata Simba ni wakubwa, ndio maana wapo kwenye klabu 10 bora. Pia kama kocha nilikuwa na kazi nzuri ya kuwasoma na baadaye kuja na mpango mzuri wa mechi. Ndio maana mliona libaki kidogo ni waondoe kwao, alisema Robertinho. Lakini pia aliongeza kuwa hofu yake ni kuwa eneo la ushambuliaji la Simba kwa sasa bado halina watu bora na wa kuamua mechi. Ni heri wangeamua kubaki na Jean Baleke kuliko hao waliokuja mara nilipoondoka. Kama viungo wa Simba wakipangwa vizuri, wanaweza kufanya kitu tofauti kwenye hizo mechi mbili. Sina wasiwasi na safu ya ulinzi, aliongeza Robertinho. Lakini pia alisema kuwa Ahly wanacheza kwa akili na kuwasoma wapinzani wakati wa mchezo, ndio maana hubadilika kadri dakika zinavyoenda, na hilo alilitambua mapema na kuwabana na kutokubali kupoteza mechi, ikiwa ni mara ya kwanza Simba kutoka sare ugenini na nyumbani na wababe hao wa Afrika. Hata hivyo, Simba ina bahati kwa kuwa na kocha Benchika anaijua zaidi Al Ahly, kwani alishakutana nao kwenye CAF Super Cup katikati ya mwaka jana na kuifunga mabao 2-1 wakati akiinua USM Alger, na wachezaji wa timu hiyo walikaririwa wakizungumza kwamba safari hii wanataka kuvuka robo fainali na kutinga hatua ya nusu fainali. Kwa misimu minne kati ya mitano iliyopita tangu Simba iliporejea kwenye mechi za kimataifa, imeishia robo fainali ikiwamo 3 za ligi ya mabingwa na moja ya kombe la shirikisho Afrika. Na msimu huu ni mara ya 4 kutinga hatua hiyo kwa ligi ya mabingwa, ikipimana ubavu na Al Ahly iliyowahi kukutana nayo mara 4 kwenye mechi za makundi za ligi na kila moja kushinda nyumbani kwake. Bwana, hivi ndivyo ambavyo mambo yanaendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba, huku kocha wa zamani wa Simba Robertinho Oliveira yeye akiwaibia siri ya namna gani ya kuibuka wababe dhidi ya Al Ahly. Kwa taarifa nyingi zaidi endelea kusalia hapa hapa PMTV, bila kusahau kuendelea kubashiri na website yako pendwa kabisa ya pmbet.co.tz ili uweze kupata zawadi mbalimbali ikiwemo fedha zinazotoka kila wiki pamoja na bodaboda zinazotoka kila wiki kupitia promotion kubwa ya Royal Sports.